Ningeomba unitajie msanii namba moja Tanzania kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Niambie. Msanii namba moja.
Harmonize. Harmonize babu.
Harmonize.
Harmonize Konde Boy.
Ndio msanii namba moja.
Ah, Harmonize baba.
Alikiba.
Ah, so kweli mimi sija, yani Alikiba tunaweza kusema nyuma Harmonize.
Diamond.
Ah, mwisho Harmonize mjomba.
Wazee au kuna anayepinga?
Hakuna anayepinga.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Msanii namba moja.
Yaani huyo anaitwa Baba Lao Simba Mnyama.
Ndio namba moja.
Ndio namba moja hapa Tanzania. Afrika Mashariki.
Sababu zinazokufanya wewe useme Diamond ni namba moja ni zipi?
Kwa sababu yeye ni baba lao. Hata huyo Harmonize unamsema wewe katoka mikononi mwa Diamond. Sasa vipi leo Harmonize awe juu, Diamond awe chini? Hakiwezekani.
Siku zote mwalimu lazima kuna muda anashuka, mwalimu anashuka.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwa sababu kutokana na brand yake na mwenyewe anavyojiweka, na sasa hivi ni mtu mkubwa sana, sio mtu mdogo kama unavyofikiria.
Mondi.
Yeah.
Ana ukubwa gani bwana?
Aha, yani Mondi ni mtu mkubwa sana katika nchi hii na sio nchi hii, yani kimataifa zaidi yani. Kutokana na brand yake kubwa, jina kubwa Wasafi. Umeona bana? Wewe kama unavyojua sasa hivi juzi juzi kashusha mzigo hapa Rolls Royce. Nani anamiliki hapa Tanzania? Afrika Mashariki
Zile alizopewa na Snoop Dogg?
Eh? Ile hajapewa.
Kapewa.
Ile Rolls Royce. Kachukua Marekani ile. Kwa ndefu.
Kabisa. Yeah. Kweli hayo?
Ya kweli. Ila Harmonize atabakia kuwa namba 3 kwa sababu baada ya Diamond Platnumz anafuata Alikiba. Kiba for real mnyama. Mimi namkubali, wote nawakubali, lakini namba moja ni Diamond hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla yani.
Diamond msanii mwongo mwongo huyo, anakuja na ndinga za kukopa huyo.
Ah, wewe mjomba. Yani vile sio viazi. Yani anatoa vitu ambavyo viko vinaonekana duniani kwamba kweli huyu jamaa umeona bwana. Unajua kuna vitu vingine yani wanasema siku zote hata kama wewe sio shabiki wako, hata kama wewe sio shabiki wa Wasafi, lakini vitu vinaonekana. Umeona bwana kwamba amefanya na wasanii wangapi duniani sasa hivi wakubwa mpaka sasa hivi. Kaimba na Rick Ross, kaimba na Neo, kaimba na Omarion, yani wengine Wiz Khalifa, kina Davido hao. Sasa Harmonize ni mtoto mdogo, yani kama sawa kama vile yani wewe ni baba, yule mtoto ndo anaanza kutambaa, anakuja bado hajafikia level za yule. Umeona? Yani kidunia kisha perform na watu wakubwa duniani. Wewe umjui Rick Ross duniani? Ni nani?
Rick Ross namfahamu.
Unamjua eh? Sasa Diamond kishafanya naye yule show. Umeona bwana? Sasa vipi unaambia kwamba Harmonize sasa hivi ndo mtu mkubwa kuliko Diamond?
Teacher.
Teacher ndo nani? Nani teacher?
Konde Boy.
Teacher ni Diamond Platnumz, baba lao. Umeona bwana? Ndio amemchukua Harmonize kumleta Wasafi, kumfanya mpaka yeye anakuwa na jina. Umeona? Kwa hiyo Harmonize atabakia kuwa Harmonize na Diamond ni mtu mkubwa katika taifa hili au katika ulimwengu wa muziki.
Kwa tembo atabaki kuwa tembo.
Tembo atabakia kuwa tembo na simba atabakia kuwa simba. Ni simba ndo mfalme wa wanyama wote. Umeelewa? Sasa haiwezekani tembo akaja kuwa mfalme kuliko kumpita simba. Hicho kitu hakiwezekani.
Sasa Simba anaenda Marekani lakini anapiga piga tu picha na wasanii wakubwa afu anasema kuna collab. Huo ni uongo uongo.
Hapana, sio kweli kaka mkubwa, kwa sababu kuna video ambayo tayari nafikiri duniani tumeshaziona kwamba ameperform na Omarion na mzigo wake upo, ameimba na Rick Ross, mzigo wake upo, tunauona kabisa kwamba huyu mtu amefanya collab na Rick Ross. Umeona bana, nyimbo na number 1 kama unaikumbuka mzee, akati anatoa number 1 kulikuwa na mtu anaitwa Harmonize katika ulimwengu wa muziki, number 1 akati anatoka anafanya na Davido ile Nigeria, kulikuwa na mtu anaitwa Harmonize. Iliuza duniani, yani nchi ngapi duniani imeuza number 1. Mpaka leo anatoa madude ambayo ni hatari na tunayaona. Sasa vipi leo useme kwamba tembo anakuwa mkubwa kumpita simba?
Sio kweli.
Ni kazi zake za Tembo.
Tembo kazi anazifanya, tunaziona, tunazikubali. Umeona bwana? Lakini bado yeye atabakia kuwa mdogo kwa huyu mtu mnyama anaitwa Simba. Simba yuko juu zaidi yani. Ehe, kwa hiyo yeye atabakia kuwa level kama baba, baba lao ni baba wa taifa yani. Katika tasnia ya mziki hakuna anayempita. Hivi nataka nikuulize swali ndugu mwandishi au mtangazaji, kwamba sikio linaweza likapita kichwa?
Waachie watazamaji pale.
Eh? Sikio linaweza likapita kichwa? Haiwezekani kwamba kichwa kinabakia kuwa kichwa. Kwa hiyo Harmonize kama Harmonize ni msanii mkubwa, si mdogo, lakini kuna mtu hata yeye mwenyewe sasa hivi ukimwita Harmonize ukamuuliza kwamba wewe katika swala la kimaisha na kimuziki nani amekutoa, atakwambia Diamond Platnumz, mtoto wa Tandale ndo kanitoa mpaka leo naitwa mimi Harmonize. Umenifahamu? Yaani hiyo bila ubishi yeye mwenyewe anakiri kabisa kwamba Diamond ni mtu mkubwa. Umenielewa? Kwa hiyo sasa mimi naendelea kumsupport Wasafi Diamond Platnumz kama yeye ni msanii katika tasnia ya muziki duniani, kwamba yeye ni mtu mkubwa sana, na Harmonize namkubali kama, kwa sababu mimi ni timu Wasafi, lakini Harmonize namkubali. Siwezi kusema kwamba mimi Harmonize sio hajui muziki au nini. Hapana, Harmonize yuko vizuri. Ehe. Kwa hiyo atabakia Harmonize kwa Harmonize na Diamond kama Diamond anabakia. Hapa Karume ashaikuja, lakini nimemuona kwa mbali. Hata Harmonize mwenyewe sijai kukutana naye live. Lakini sio vibaya kama nitakutana nao, nitapata bahati ya kukutana nao nikaongea naye na nikawahoji vitu fulani fulani, kwa sababu na vile vile na maoni yangu ambayo nataka niwaambie kwamba mimi kama wao kama wasanii, mimi kama mtu ambaye nakubali kazi zao. Yani mimi ni msikilizaji na nakubali kazi zao, na kuna maoni yangu ambayo nataka niwape. Kama mimi ni mtu ambaye ni mdau wa muziki.
Sema bwana, mwambieni Diamond Platnumz aache kukopa kopa magari nje, alafu akija huku anasema amenunua.
Hapana, Diamond akopi gari, na Diamond sio msanii ambaye ni msanii ambaye ni mwongo mwongo. Hapana. Yule ni vitu ambavyo anafanya vitu vya ukweli, abahatishi. Umeshanifahamu eh? Afanye vitu vya kubahatisha. Brand yake, kwa sababu brand yake ni kubwa. Umeona bwana? Na level zake ni kubwa. Kwa hiyo sasa Rolls Royce, kwamba nataka ndugu mtangazaji, wewe unaweza kwenda kukopa Rolls Royce duniani. Unakopa kwa nani? Na kuna wasanii wakubwa sio hapa Afrika, kuna wasanii wakubwa Ulaya na Marekani hawamiliki gari kama Rolls Royce. Umeelewa? Kwa maana hiyo kuna wasanii kama siwezi nikawataja kwamba wao wanamiliki vitu fulani na vitu fulani, lakini kuna wasanii wakubwa duniani hawana uwezo wa kumiliki Rolls Royce. Sijui umeelewa ndugu mtangazaji? Kwa maana hiyo huwezi kuniambia kwamba Diamond amekopa gari, ameleta ujanja ujanja. Hicho kitu hakiwezekani. Umeelewa? Kwa maana hiyo nataka nikuulize ndugu mtangazaji, wewe hapa ulipo kama wewe, ndugu mtangazaji, unatamani kumiliki vitu vingi sana katika ulimwengu huu. Unatamani kumiliki uwe na nyumba yako nzuri ambayo hata kama isifanane na nyumba ya Diamond, lakini uwe nyumba nzuri. Je, unaweza kwenda benki ukamwambia nipeni nikopesheni nyumba, na wakakupa tu hivi hivi kirahisi rahisi, au gari? Hicho kitu hakiwezekani. Kwa maana Diamond ana uwezo na ana hela cash ya kununua Rolls Royce.
Moja.
Asante sana.
Haya bwana. Ningeomba unitajie msanii namba moja Tanzania kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Niambie. Msanii namba moja.
Harmonize. Harmonize babu.
Harmonize.
Harmonize Konde Boy.
Ndio msanii namba moja.
Harmonize baba.
Alikiba.
So kweli mimi sija, yani Alikiba tunaweza kusema nyuma Harmonize.
Diamond.
Mwisho Harmonize mjomba.
Wazee, au kuna anayepinga?
Hakuna anayepinga.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.